Katika Ahlusunna wal Jamaa ni haramu katika kabair kumtukana Muislamu wowote, kumtukana. Hatupewa nafasi ya kumtukana Muislamu mwenzako katika sisi Ahlusunna wal Jamaa, bali hata makafiri, sio kila kafiri anaweza akatukanwa. Allah anasemaje? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilmi, msiwatukane wale ambao kwamba wanaabudu kinyume cha Allah, ikawa ndio sababu na wao kumtukana Allah kwa jeuri tu, si kwa sababu ni kafiri tu umtukane. Mwenyewe kafiri na ukafiri wake kajitenga, kwa nini umtukane? Hakuna nafasi ya kumtukana mtu. Hii katika itikadi ya Sunna wal Jamaa na mafunzo tuliopewa sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usione anayefanyika leo ukaona watu wanatukanwa tukanwa tu, hasa katika mitandao, watu wanatukanana katika mitandao. Hakuna adabu ya mitandao, hakuna sheria ya mitandao. Na hii fitna imefanywa makusudi kwamba mtandao uache ni mlango wa wazi, ili watu waanze kuwarurana, kutukanana, na pengine mtu anayetukana wenzie akapewa cheo kama. Lakini katika Uislamu na sisi Ahlusunna wal Jamaa haturuhusiwi kumtukana Muislamu zetu, hata asiokuwa Muislamu kumtukana bila sheria. Na hakuna watu wanaotukanwa siku hizi, ukiangalia katika mitandao hakuna watu wanaotukanwa sana kama viongozi wa dini. Hakuna watu wanaotukanwa kama viongozi wa dini au viongozi wa siasa. Lakini viongozi wa dini, wanazuoni wakubwa kama Imamu Ahmad na wengineo, wanasema watu wajihadhari sana kuwatukana viongozi wa dini. Kwa nini? Luhumul ulamai masmuma, luhumul ulamai masmuma, nyama za wanazuoni zina sumu, ni hatari. Lakini wapi? Rejea katika mitandao utaona kutukana wanazuoni. Ahli Sunna wal Jamaa katika itikadi yao wanaitakidi kwamba kuna watu wako katika ngazi, wana hali ya kupewa jina kuitwa auliya Allah, mawalii wapo. Ahli Sunna wal Jamaa wanaitakidi kwamba wako watu mawalii, na Allah kasema la inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Akaeleza Allah ni wapi mawalii, alladhina amanu wa kanu yattaqun, imani na akawacha Mungu. Imani imewalazimisha wawe ni wacha Mungu. Hawa ni maulia, wana daraja mbalimbali. Lakini tu katika mawalii wote unawajua tangu zamani mpaka leo, kama wapo, hakuna walii mkubwa zaidi, hakuna walii bora kuliko baada ya mitume. Mitume wote ni mawalii, tunasema mitume wote ni mawalii, lakini hakuna walii bora baada ya mitume, anbiya, rusul, kuliko khulafau rashidun, masahaba wale waliokuwepo mwanzo katika wakati wa Bwana Mtume swalla salam. Na katika wao masahaba wote kama alivyosema katika Al-Fiqh al-Akbar, kitabu cha Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi, kwamba hakuna walii bora kuliko Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu. Sasa ukimtukana Siddiq Abu Bakar utakuwa umetukana walii na umetukana mwanazuoni, umekula nyama ya sumu. Ahlusunna wal Jamaa vile vile katika itikadi yao wanaatakidi katika hawa mawalii wana ulinzi, wana ulinzi mawalii. Allah akawekea ulinzi kwa kauli yake mwenyewe azza shanu aliposema katika hadithi kudsi, man aada li waliyan faqad adhantu bil harb, yoyote kumfanyia uadui walii huyo nishamtangazia vita. Huyu Muislamu ambaye kwamba ni muumini na katika wacha Mungu. Ahlusunna wal Jamaa wanakubali kwamba mawalii wana nafasi aliyopewa ya karama, na karama maana yake ni kufanya kitu ambacho si cha kawaida, mwenzio hawezi kukifanya, ukakifanya wewe. Ukachukua kijiwe cha ngarawe kwa kigauzi kawa ni ubani. Mawalio Allah kawapa uwezo wa kufanya hivyo, lakini tu kuna tofauti baina ya karama na muujiza. Muujiza ni kitu maalum cha mitume. Mitume wa Allah ndio walikuwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho mwanadamu mwingine hawezi kufanya. Huo ni muujiza. Ukitoka kwa mtume wa Allah unaitwa muujiza, ukitoka kwa walii unaitwa karama. Kwa hiyo mawalii walikuwepo toka wakati wa Bwana Mtume saa salama, mitume wenyewe ni mawalii mpaka katika karne zilizokuja baada yake, na mpaka leo inawezekana kupatikana watu wakawa mawalii. Na ukimtukana wewe utakuwa umemtukana mtu ambaye nyama yake ni sumu. Katika karne zilizokuja nyuma, hatusemi kwamba walii lazima awe katika maswahaba wale walii awe katika tabi'i. Anawezekana kwa walii akawa ni katika watu wa kawaida, awezekana walii akawa ni mtu wa kawaida, si mtume wala si sahaba wala si tabi'i. Tunaambiwa sisi katika wanazuoni wakubaliana kwamba huyu mtu ni walii ni Sheikh Abdul Qadir Jilani. Kaielezea habari zake Sheikh Ibn Kathir katika Albidaya, kaelezea habari zake vile vile Al-Hafidh Ibn Rajab katika Dhail Tabaqat Al-Hanabila kaelezea, kamkubali. Na vile vile katika vitabu vyake alivyotunga kuna kitabu kakifanyia sherehe Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kwa maana kwamba alikuwa ni walii katika karne za nyuma, lakini pia ni mwanachuoni. Katika wanafunzi wake maarufu ni Abdul Ghani Maqdisi, nyiwe mmewahi kusoma kitabu chake Umdatul Ahkam. Huyu mwanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Jilani. Kadhalika mwenye Al-Mughni Ibn Qudama vile vile. Hao wote walikuwa wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Jilani, lakini kaja karne za nyuma, na anasifiwa na wanazuoni wanaomjua kwamba alikuwa kweli ni mcha wa Mungu wa kweli, na karama zake alikuwa nazo, alikuwa na karama nyingi, isipokuwa tu umekuja utata mmoja katika ubaiti ambao unasoma hapa, nitakusomea kidogo kama watu wa tarika mpo muusikilize, pale niliposema kullu qutbin yatufu bilbaiti sab'a wa ana albaytu taifun bikhiyam. Kuna maneno haya kwamba eti kasema Sheikh Abdul Qadir, kila walii mkubwa yeye anazunguka Kaaba mara saba, na mimi Alkaaba yenyewe inazunguka hema langu. Maneno haya yameleta mushkeli mkubwa sana katika wanazuoni. Kuna iliyokuwa wakali kabisa, hapana, maneno haya hayawezekani. Akasema Sheikh Abdul Qadir, mtu mcha Mungu kiasi hivi alazimishe watu kufahamu kwamba eti Alkaaba inamzunguka yeye, inazunguka khema yake, haiwezekani. Wengine wakamlinda linda wakaiawili kwamba hapa hakusudii Kaaba, anakusudia nini? Barakati na mambo mengineyo. Kwa hiyo inawezekana akawa ni mcha Mungu, ni walii, lakini ikawa kuna baadhi ya mambo ananasibishiwa wala si yake. Hata hivyo hayo hayomtoi katika sifa yake ya kuwa ni walii.